Wageni, jina langu ni Jackson Lokoel Lowoto.
Ekiro keng ngolo Jackson Lokoel Lowoto.
Kwa wale ambao wanijui, labda wengine wanajua Jackson.
Kotere ngitung'a lu penyiyente ngesi. Ngitung'a lu enyarito ngesi Jackson bon.
Brother Lawrence anaandika Jackson Ewaton. Jackson Lokoel Lowoto.
Ira yong Owino Jackson Lokoel Ewoton.
So Lowoto ni ya baba yangu.
Lowoton. Lowoton naka apakeng.
So nataka kushukuru Mungu kwa siku ya leo
Asaki apurun Akuj ataparachuna.
kwa kunipa nafasi kama hii.
Kotere ni anakina ngesi alolom na akwaar kana.
Hii nafasi ni ya kipekee.
Arai alolom na ajokon.
Sio rahisi tu kila mtu apate nafasi kama hii.
Nyepepena enakino alolom na.
So nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii.
Purunit Akuj kotere alolom na.
Pia ningependa kushukuru mchungaji kwa kunipa nafasi kusimama katika madhabahu haya.
Alakara kotere ekeyokon anakin alolom na etatami kaneke.
Na nimefurahia wachungaji wangu.
Alakara kotere ngikeyokok kang.
Hata na wale ambao wajaenda katika chuo cha Biblia wamepatiwa nafasi ya kuweza kuhudumu
Tani nyelosto akisomare sukul a Bibilia nakina alolom na itatameta ngitunga akiroit a Akuj.
ili watupe motisha na ujasiri ya kuweza kusimama kueleza neno la Mungu.
Kikilakineta kiinakineta agogongu na kilosi ngaren kotere akiroit a Akuj.
So we should be proud of our bishop and our pastors.
Kilakarakina kori kilakara kotere ngikeyokok yok ka ngipastayo.
Mahali pengine sio rahisi kupata nafasi kama hii.
Wache nyegogongu alem alolom na ikoni na.
So nawashukuru sana bishop wangu kwa kunipa nafasi kama hii.
Ejok noi bishop ka ngipastai ainakin alolom na ikoni na.
So nataka pia kujitambulisha kwamba mimi ni mwanamume,
Asaki nabo alimor atamar arai ngesi ekile, eutariti, eyakar aberu apei, ayakar ngide nguuni.
mimi nimeoa, niko na mke mmoja na niko na watoto watano. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naomba mke wangu asimame, kwa wale ambao hawajui wamuone, yuko hapa.
Elipiti aberu nakeng iko nyenging eyei nege.
So huyu ndio mke wangu kwa wale ambao hawajui, kwa wageni.
Aberu keng ngina kotere ngitung'a lu peyiyente ngipeyok.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumetoka mbali na yeye.
Epurunit Akuj kotere kipot anikalon ta kibungit ka ngesi.
Mungu ametujalia.
Kingarak Akuj ajokanu keng.
So nataka kuanza neno langu la siku ya leo.
Asaki kitatam akiroit na akwaar kana ka.
Mtaniwia radhi, nitakuwa nachanganya Kiingereza kidogo, kuna mkalimani na pia Kiturkana na pia Kiswahili.
Kipedori sua akingolikin ngakiswahili, ngaturkana, kori ngamsungu de kane.
Kichwa cha ujumbe wangu ni God's Sovereignty and Worldly Kingdoms. Over Worldly Kingdoms.
Apolou a Akuj kidiama arikoru a ngakwapin kadaang.
God's sovereignty over worldly kingdoms.
Apolou a Akuj kotere ngakwapin daang kori arikosi a ngakwapin kadaang.
So, nataka kuweza kudefine hii God's sovereignty nini. Nasema kwamba God's sovereignty is the doctrine that God is supreme ruler and king of all creation.
Ngesi akiroit na ebala kaneke apolou a Akuj ngesi nyo ngesi na itodiunit atamar epolokini ngesi kori ngesi arai ekasubani ibore daang ngesi eyei kidiama ibore daang.
God possesses ultimate authority.
Akuj ngesi na eyakar apolou daang na apolon.
He has ultimate power
Eyakar ngesi apedor daang.
and control over every aspect of the universe and human life.
Erikit ngesi akwapit daang ka eboyor a itwaan daang Akuj.
Kitabu cha Revelation nasema yeye ni Alpha and Omega.
Nakitabua na Akuj net ebala kaneke ngesi arai Alpha ka Omega.
Yeye ni mwanzo na wa mwisho.
Ngesi na ekingaren kori ngesi na erai ekaesal.
Hakuna mwingine kama sio yeye.
Mam ache pearai ngesi.
So kwa leo tunangependa kujadili sana. Kuna key aspects of God's sovereignty that tells us how sovereign God is.
Eya ngakiro nakaalak na itodiunito egir lo eyakar Akuj na araakar Akuj akon.
One aspect is God has an absolute control over the universe.
Na egar ngesi atamar eyakar Akuj apolou na erikio akwapit daang nia etia.
Ni kusema kwamba hakuna chochote kinafanyika bila Mungu kujua.
Mam ibore nyepedori nyesubakini mam peyeni Akuj.
Eh?
The second one is God is omnipotent and omniscience.
Na ngare ngidi atamari arai Akuj, Akuj na ngikilinga, arai Akuj, Akuj na eyeni ibore daang.
Yeye ako na nguvu na anajua kila jambo.
Akuj ngesi epedori ibore daang, na Akuj ngesi eyakar ngikilinga lo eyene ibore daang.
God has a defined purpose. That is that aspect.
Eyakar Akuj ngarekineta keng nakuumokina eyakar erat.
Inasema kwamba every event, whether large or small, is part of God's eternal and purposeful plan.
Ibore daang kedit kepolok eyakar daang ngarekineta a Akuj.
So that the fourth aspect ni there is what we call human responsibility.
Eya bocha ngarekineta na itemokino itwaan esubi.
God uses human as a means and action to fulfill his ordained will.
Esubit Akuj itwaan sodi tosubea itwaan eger lo edaki Akuj, tosubea echami a Akuj.
Lazima tutegemee Mungu tukijua yeye ndio mwanzo na mwisho wa maisha yetu.
Egenokinosi Akuj kine atamar ngesi arai akisiakinet kori esal eboyor yok.
Hiyo inamaanisha kwamba
Ngesi atamar
heaven is real.
arai kidiama nadis ateni arai bon iteni.
Kuna wengi waamini kwamba heaven is real.
Yalu kalaka nyenupito atamar eyei ibore be nadis.
Nikitoa mfano, nilikuwa na lecturer wangu
Akisikwanet eyei eketataman lo etami ngesi.
alifunza somo la commercial and administrative law.
Etami ngesi ibore be ngakiro egelit ka ngakiro etal egelit.
Huyu lecturer, one thing unique, alikuwa blind
Ngakiro na tionoko ngesi atamar eketataman lo etami ngesi logo amudukwana.
na alikuwa na hekima. Huyu mtu alikuwa na hekima, yaani anahitaji kwa udhuru kwa.
Yeye alikuwa mwenye hekima sana ingawa alikuwa kipofu.
Akiwa shule aliitwa University of Nairobi, Bachelor of Medicine and Surgery.
Ane ilo sukul tanyara ngesi akisomare edaktari nu lo akipaka ka nakin ngitunga edawa.
Alipoanza first year, second year akadevelop complication ambayo ilimpeleka mpaka akawa blind.
Na esoma ngesi tananga university karula ngare tananga ngesi nya dakakinori tomudukwana isomai.
Kutoka hapo kufika second year, baada ya kuwa blind akashift to Bachelor of Law.
Na mudukwana ngesi torotoki kana kisomare ana daktari nu tolot ngesi akisomare ngakiro etal.
Kwa sababu Bachelor of Medicine ina involve some practicals ambaye angeweza kufanya akiwa blind.
Sheria. Kotere robo ngakiro daktari yo aya ngakiro na adikino ngesi esubi angkan keng pe apedor ngesi akisub ngakiro nguna mudukwana.
So this guy, wakati alikuwa anatufunza,
Bala itwaan ene arai itatami ngesi
nikicut hiyo story short,
sodi touriani uneta ngakiro nguna.
tukawa ananifunza, tukawa tuna argue naye kidogo, okay, mambo ya darasa tu.
Arai ngitunga lukitatama ka ngesi arai kiyanicha ngakiro na kitatamo ngakiro na masomo kech.
Yeye alikuwa ananipenda kwa sababu yeye ni Maasai na mimi ni Mturkana.
Amina mwalimu lo Jackson kotere arai ngesi Maasai arai Jackson Turkanai.
Alikuwa anadai kwamba sisi wote ni Nilotes, we have the same problems as Nilotes because we are pastoralists.
Amina kotere ajeni amari ngoni Maasai ka Turkana kirai ngitunga ngipei na kiyakar ngimasimasi ngipei.
So alikuwa ananiencourage kila wakati kwamba nitie bidii tuokoe watu wetu ambao wanapata shida.
Bala ngesi kila na ini atamar efanya erichakinoth lokojokon na kisomare ateuneta ngitunga yok lu eyakar lochan.
Sisi wa Maasai na Waturkana.
Ngoni Maasai ka Turkana.
So kuna siku moja nilijaribu disagree na yeye.
Iya pe kwara pekakino ka ngesi.
I discovered huyu mtu, he doesn't believe in the power of heaven. Ama going to heaven.
Abu ngesi tochoya itwaan ni mwalimu lo atamar nyeyeni kori nyenupit ngakiro apolou anadis.
Anasema kwamba maisha yetu itaishia hapo ulimwenguni.
Anupit ngesi atamar eboyor edauni anakwapit arumoret keng.
Nikajaribu kuconvince mpaka akaniquotia Biblia katika kitabu cha Zaburi, akasema wenye haki watakula mema ya nchi.
Tepekau tani ngesi alemuni akiroit atamar ana kitabu atamar kaneke be itwaan niajokon iboi tanyamara ito akwapit anakwapit.
Yeye alisema hakuna tena kwenda mbinguni, tutakula mema ya nchi hapa, maisha yetu itaishia hapa.
Atamar eboyor karika ethauni kanea ibore niajokon kisaki iyong akinyama tanyama kaneke robo iyari mamoche.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's how that guy Alikuwa ananiambia hakuna mambo na mbinguni, mbinguni hakuna.
Abala e mwalimu la mambo repe nadis. Tara yara, tara ye boyore jokon ngedine.
So hapo ndio tulidiffer naye kidogo.
Ne ni ngidia etepeka kina ngedi mwalimu keng.
So kuna key Bible verses which I'm not going to read all of them, ambayo inaongea sovereignty of God.
Iya bo chang mstari abilia lo apero yak somare pewe kidia ma apolou aku.
Bwana asifiwe.
Amen.
In Isaiah chapter 45
Isaya 45
verse 7 to 9
akan kari tanang kan gomon.
inasema kwamba I form light and create darkness.
Bala kutu kaneke anakro kangna ngedi ngedi asubi akicha ngedi ngedi asubi aribu.
I make well-being and create calamity.
Ayong ngedi te yeri, ayong ngedi ayauni ngimasi masa.
I am the Lord who does all these things.
Ayong akuju ngedi asubi ngakronda.
And shall all heavens from above and let the clouds rain down righteousness.
Ayong ngedi abukuni apiaro anadisi emiaking do wono tarama kiruna ateni.
While science inatuexplainia the formation of rainfall,
Na nkesoma ka elimu nyete gerlo rame akiru.
lakini Mungu ndiye anasema kwamba yeye ndiye anatengeneza haya yote.
Elimu jamu kana tamari ngedi asubi ngakro na dang kanya suba kiru bala kuju ayong asubi.
Bwana asifiwe. Wanasayansi wametupa vitu vingi ambayo wana explain formation of everything. Like for example, in geography, we are taught the formation of mountains and hills through volcanicity, folding and faulting.
Aksomare science kitodikin dat eger lo asuba tar ngakro da kwa ngumuru de tama ngumuru nyokola bagini ngumuru. Tama bela koko tekiyara koko kie koko donga kie kidiama tarau ne do kidiama tarau ngumuru science balde.
Lakini wanasahau kwamba kuna Mungu mbinguni
Yente te atamare kimuria kechi atamare ya kuju anadis
mwenye aliumba kila kitu.
na kola asubi boreda.
Wao wanatupatia a lot of processes and a lot of processes and a lot of stages.
Nkesoma ka science kita tamete wani ngakro na asubaki nguna dang.
But God formed the world through speaking the word.
Karai akuj ngedi asubuni akopit torunti alimunya kroita pe.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I want us, because of time, I don't know if nitamaliza saa ngapi because I'm always conscious of time.
Abaki boche akrikirakin kotre masaini.
I want us to see one story in the Bible.
Abaki ngwalkithi maya pe ana Biblia.
In the book of Daniel chapter 2,
Ana kitabu na Daniel ngare.
verses 1 to 49.
Ngare tana to tomoni mono kau.
We want to see how God's sovereignty was demonstrated.
Kita ki ya to di une gerlo e kola polo a ku to di uni ngura ngulu al kolo kata Daniel.
So, nataka tufungue Daniel chapter 2.
Na kitabu na Daniel. Ngare.
I want to read from, kwa sababu ya haraka, nataka kusoma kwa haraka ndio tuende haraka.
Abaki ya somare ati peineni atoloto ati pei.
So nataka tufuatue pamoja katika, sijui kama kila mtu amepata.
A nyunni ne ya, dan yakad ne ya.
Wote wamefika hapo?
Ina ne ya.
Hello? Ama watu hawana Biblia?
Woten to ya tara Biblia.
So nataka tusome.
Lagi somata.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. 3. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri lake. 4. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, Ee mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutaonyesha tafsiri yake. So hapa kuna mfalme Nebukadneza
Neke eyeye karikon Nebukadnezar.
alikuwa na ndoto
Abu ngedi kuruja.
usiku,
Ekwale.
akasumbukana usiku yote.
Chanakini ngesi nakwaare daang.
Angeweza kulala.
Nyejo toro nyepero.
So alikuwa anataka kujua ni nini aliota,
Tasaka ngesi akiyena nyo kolong ibore eruja ngesi, abu kore kikumuriak ngesi.
na pia alikuwa anataka kujua nani atakufafanulia ndoto yake.
Tasaka nabo ngesi itwaan ni epedori alimokin ngesi ngakiro na erujae amaana keng.
Biblia inasema akaita waganga, Wakaldayo au watu wote
Tanyara ngesi ngitunga lu epei Wakaldayo ngimurok keng daang lu arutotor.
ili watafsirie yeye ile ndoto.
Epedoreta ngangul telimokineta ngesi nyo kolong ibore kolong eruja ngesi na itodiunit ibore ngini nyo atamarai.
So 26. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu wa heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Hivyo ndivyo niliambia wale waganga.
Ani kitodikit ayong ibore kolong erujae na kitelimokin amaana keng. Esi irukounete esi emachit tani kang, kekeuni esi na kitodikit ayong ibore ni erujai ka akiteyen atamar ngesi nyo.
7.
Na alakitare
Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake.
tamasi ngulu kiwangakine atamar ekapolon, kilimokini sua iyong ibore ni iruja iyong na kitodikin sua iyong ibore ngini amaana keng ngini nyo.
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
Na ayeni ayong atamar esi isakete katolimok esi ibore ni abala erujai. Lakini kalimokinit esi atamar ibore ngini aporo anatameta kang nyetamunta.
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mnapatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu. Hata zamani itakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
Irautosi nakanuan ngitunga lu ilimunete ngakiro na ajokak ache pak alongaren kang. Tokona bocha abaki akirosi. Tolimokinae ngakiro na erujai. Tolimokinae amaana keng. Ateyene atamar esi iraakasi esi ngimurok.
Mfalme akawa anaambia wale waganga, wale Wakaldayo kwamba mniambie tafsiri, mniambie ndoto na kisha pia mniambie tafsiri yake.
Tolimok ngesi ngitunga lu Wakaldayo ngulu tama kaneke tolimokinae ibore ni erujai, kitolimok kesi atamar nyo amaana ngakiro kanguna.
Kumbuka kichwa cha ujumbe wangu, God's sovereignty over earthly kingdoms.
Dio kidiama akou akiroit atamar epoloto Akuj, epoloto kidiama ngarikosi na eya ngakwapin kadaang.
Twende verse 10.
Na ngatomon.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kunyonyesha neno hili ila mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. 11.
Yes.
Ni neno la ajabu hii analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Tunaambia kwamba wale waganga walishindwa kutoa tafsiri ama kusema ile ndoto ambaye mfalme alikuwa anaota.
Ani mstari kangini ngatomon ka ngatomon kapei, itodiunit atamar apotu abu Akuj ngina tamadi ngimurok ngulu atamar nyikipedori kechi ibore ni tarai Akuj na eyei nigala na penyerukuto ka ngitunga ngesi epedori alimor ibore ni iruja iyong na kitolimok atamar nyo amaana keng.
Walishindwa kwa sababu wao ni watu wa dunia,
Apotu kechi, apotu ngakiro nguna kidwang kechi kotere kechi ngitunga a ngakwapin kongina.
wao ni waganga.
Arai kechi ngimurok.
Je, kuna waganga kati yetu?
Iyakasi ngimurok tooma yoka.
Kuna waganga katika vijiji vyetu?
Eya ngimurok nakijio yoka.
Naye kutana na mganga,
Iriam yok emuron acha.
yale ambayo nazungumzia ni mageni ama neno ambalo mnalijua?
Ngakiro na eani ayong arai ngakiro na kiteat kori napalem iyenete esi.
Bwana asifiwe. Basi ile amri ikatangazwa na basi kwa hivyo mfalme akaghadhabika sana. That is 12, eh? Akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote Babeli.
Na eirare ngimuron ngakiro nguna, kong'o minya nyura noi tama amunyari ngimurok ngulu daang lu a Babeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mnavyojua,
Loger lo iyenete esi
Nebukadnezar
Nebukadnezar
amekuwa mfalme ambaye ni arrogant all through.
Arai ngesi itwaan ni abong kou lokojokon.
Alikuwa anatoa amri, msipofanya hiyo amri, jua tu kuna consequences.
Arai ngesi na edunio etal lo adungu pe kisubak iyong toyen atamar kisubakina iyong niaronon.
Sasa in the life of Nebuchadnezzar, he was a guy maybe akori angara itani akano ko hadi mo bere pa bagana pego uyo e ibere ni muriyo kuna punishment.
Nebukadneza ilikuwa hivyo. Usipotenda ile ameamua kuitendwe, iko punishment. Kwa thawabu.
So amri ndio hiyo imetolewa.
Kwa hivyo abu Nebukadneza etal.
Najaribu kufupisha kwa sababu these are very long verse.
Itatami ngesi kotere oya ngakiro ngunu.
So what happened?
Nyo asubakin.
Amethreaten na waganga.
Abu ngesi kikilak tama kitisha ngimurok ngulu.
Amesema msipo nipatia ndoto na tafsiri yake
Tama ani pekilimokini maana ngakiro kana.
hadauni nenda.
Ni amuko.
Bwana asifiwe. Can you imagine wewe ungekuwa wale waganga? Mnaambiwa msipotoa tafsiri na maana, nyinyi wote tunamaliza.
Alibo itamayo. Alibo arai ngoni tama ngimurok. Ata tama ekapolon kane ke pekilimokini ibore ni eruja ka maana keng. Mam kane ati.
Bwana asifiwe. Hiyo ni tisho kwanza.
Arai ngakiro nguna ngakiro na kiteemete.
Nani atakubali agizo kama hiyo kutoka mfalme?
Ngae achamuni akiroit ngina asubakin akiroit ngina tobunit ani ekapolon.
Bwana asifiwe.
Amen.
So habari ikatumwa kwamba all wise men, waganga wote watamaliza kama hawatatoa tafsiri ya ndoto kutoka kwa mfalme.
Ata bua ekoye atamari ngikoodok ka ngimurok a akwapit kangina daang emunyario pekerai pekelimokini kechi Nebukadneza ngakiro na eruja.
Bwana asifiwe.
Amen.
So habari ilienea kwamba mfalme akawamaliza all wise men na waganga wote.
Abu akiroit todolo nitwaan daang atamar emunyario ngikoodok ka ngikadwarak daang lu akwapit kangina arai pekelimokini Nebukadneza akirujere keng.
Bwana asifiwe. So pia katika hiyo nchi kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Danieli.
Anakwapit kangina pei eyei emeanara Akuj nyakitae Daniel.
Daniel was one of the wise men.
Pearai Daniel epei ka ngulu a ngikoodok a akwapit kangina.
Si hiyo habari ilimfikia.
Abu akiroit ngina tanang nikeng.
Sasa ikawa kwamba Danieli akatafutwa ili akaweze kuja kutafsiria ndoto kwa mfalme.
Tasaka Danieli bu robo tolimok akiroit na eruja ekapolon.
But the first thing when Daniel alifikiwa na kulikuwa na mtu mkubwa wa army katika hiyo nchi
Abu itwaan karibu ani ngasikarea a akwapit kangina toloto taanyu Daniel.
ambaye alikuwa anatumika kumaliza wale waganga na wise men.
Ngolo lokolong etumiata ngesi tomunyarea ngikoodok ka ngikadwarak a akwapit kangina.
So baada ya Danieli kuja akamwambia huyu mkubwa wa maaskari kwamba mbona decree ya king iko so harsh.
Yo ngitoo ngulu tolimokisi atamar nyo eroketa ngakiro na edwarete ekapolon konaka eroko kori kitisiate.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ikawa kwamba Danieli pia alistuka vile mfalme anasema kwamba kama huwezi sema kile ambacho niliota na kutafsiri ndoto yangu, mimi nitawamaliza wote. Akawa anashangaa.
Kumok Daniel dengal toma ke atamari kokine ngakiro nguna nyo edumunitere kongina atamari itwaan nipe nyesubakini nipe nyelimuni amaana ngakiro nguna etoni.
So kusoma 27
Erot nichi ngatomono atomon are kankan kare bala.
inasema kwamba Daniel answered the king,
Bala abu Daniel telimoki ekapolon.
no wise man,
Mamu ekodon.
medium, divine priest, or astrologer is able to make known to the king the mystery he asked about.
Mamu ngimurok. Mamu awothou daang kori mamu ngikadwarak ka ngimurok daang lu epedorete alimokin iyong ngakiro na iitaki nguna.
But there is a God in heaven who reveals mysteries.
Pearai eyei Akuj nadis na itodiuni ngakiro na penyeyenio.
So tunaambiwa kwamba Danieli alipofikiwa na mambo haya akaenda kwa mfalme, akaanza asema kwamba ninaweza tafsiri, lakini akasema kwamba mnipatie muda.
Abu ngesi toloto Daniel toloto ni ekapolon kangolo tama ngaleke apedori cha alimun ngakiro nguna lakini nakina alolongo na toloto tama.
So alipopatiwa nafasi akaenda Akapata marafiki zake,
Na nakinere Daniel lo mabu ngeni toloto lo pa tab nia ya salpaike.
akawa kwamba anaambia marafiki zake kwamba wacha tuombe kwa sababu ya hili neno.
Telimok ngeni nguruk tos kia tamari mek deli pokotna kroikna.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wakaomba na Danieli akarudi kutoa tafsiri ya ile ndoto.
Apot kilipa. Bunyo Danieli telimorea akurjare kapolon ngedi araino.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba alipokuja akaambia mfalme kwamba nimepata yale ambayo uliota na niko tayari kutoa tafsiri yake.
Na bunyo kia alimokin kapolon tamara iya tayari alimokin ye bor ni ruja yong ka amana krokangna.
So Biblia inasema kwamba, nikijaribu kufupisha hii hadithi, kwamba Danieli aliweza kutoa tafsiri ya ndoto ya mfalme.
Bala awiantu abu Daniel telimoki karikon Nebukadnezar amana ibore ani ruja ngedi.
So ukisoma katika hiyo Daniel chapter 2 verses 46 inasema hivi:
Anak taban to kono na tananga ni ki ngatu momol mono kangan kapei.
baada ya Nebukadnezar kusikia tafsiri ya ndoto,
Arumorete Nebukadnezar alimokino akroit ne ruja ngedi.
the Bible records, then the king Nebuchadnezzar fell down.
A daira ngedi akroit na abu tanakini kop.
He paid homage to Daniel
Tarau ngedi tani anak ini arimatoi Daniel.
and gave orders to present an offering and incense to him.
Yo atamari kaneke tolmu atamari ya utaki pe yosi na arimatoi nakini tuani.
47 inasema kwamba the king said to Daniel,
Balna ngatu mono kangan kari bala buaya kari kon telimok Daniel.
"Your God is indeed God of gods,
Atamari aku jukoni teni aku jukon na Daniel rai aku juna ngakujo.
Lord of kings,
Arai aku juna kariko.
and revealer of mysteries.
Ngine pedori akto diuni ngakron namunonoy.
Since you are able to reveal this mystery."
Kotere ipedori yo ngalimo kine ngamunonoy na pepe ayeni.
Then the king promoted Daniel and gave him many generous gifts.
Abu ya kapolon golo kikiau Daniel nak ngedi ari matoi kurina ke sawad la apolon.
He made him ruler over the entire province of Babylon
Kita ngedi karikoni a kopit pewe Babylon.
and chief governor over all the wise men of Babylon.
Kata mari ora boy polokini ngko toko kangi nguroko a Babylon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka tulianza kusema kwamba kulikuwa na waganga ambao walikuja kutafsiri hii ndoto lakini walishindwa.
Hira ngai karebe yang ngurok lo ne be e pedorte alimuna kroitnaka akte yene kapolon lakini apotu apon abu akro na tuange.
Lakini mtumishi wa Mungu Danieli akaja na kabla atafsiri ndoto alitafuta kwanza nafasi ili azungumze na Mungu.
Danieli nanda kuju rokonye buno alimora kroitna kujare na kumono tolo tadaka kujua kotra ngabi pasnei.
Akaomba na wenzake
Kilipa kang ngurtos ken.
Shadrach,
Ngurtos ken Shadrach, Meshach, Abednego.
Meshach na Abednego, na Mungu akawarevealia the interpretation of the dream.
Abu aku jikito di keci a aku jeti na ka egeri ken ni diani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now, I want us to draw a comparison between hao waganga na Danieli.
Adaki ango edikwa na ngakrongona na angmuroko a Babiloni ka amuronoto na Daniel.
Wale waganga waliitwa waweze kusema ndoto na kutafsiri, lakini walishindwa.
Muroko mululu akai Nebukadnezar kon tanya kai telimo kita Dani kapoloni aku jeti na apo tunga na bukunga kechi.
Wale waganga wana represent earthly kingdoms.
Muroko mululu arani di epolokin tong akopin na kopit na ka.
Kwa hivyo kila mara sisi tunategemea waganga.
Apakah dang pedori mani karau tung tung alu kilo dene lumrok.
Kila mara watu wetu haswa Waturkana wana prefer kwenda kwa mganga wakati wanapatikana kwa shida.
Apakah dang noi noi Turkana apakah dang uchani yoko ikungan roti ngitung alumrok.
Watu wengi wanaamini kwamba waganga wale watakuwa suluhisho ya mashida yao yote.
Lupitong Turkana tamari nguroko mulu keche pedorte nakini kechi ajoki di eboyor keche lo epio kechi.
Tunawacha neno la Mungu ambaye ni hakikisho tosha kwamba hakuna chochote ambacho kitashinda Mungu katika hadithi hii.
Emiakini mani akuju ka kroiti kene balakane kema bore epedori ya kino akuju anakro kanuku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hadithi hii tumeambiwa Ya mfalme. Ama unaendelea kuwa maskini licha ya kuomba na unaona watu wengine wameanza kuwa tajiri.
Olikini yong dalu chelo te chakarengi tamara denge la bara yotu boy kanini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usife moyo, bali kwamba Mungu wetu yuko na anaishi.
Nyi nye tone tau e yeri aku giok e yeri.
The issue here is consistency
Arai bore nya tamari kito diu yong akri chakna ka ko to ngarini jik mama borna bo.
and patience.
Ka kanai.
Sisi hatuna patience na consistency.
Ikna na kini ngoni akroit ne boy kulo ne darutu.
Hiyo ndio the greatest failure kulingana na mimi ya mwanadamu.
Ngakro bona ibulara ko ri to na ko to nguna ni dari to na ko yen.
Huwezi omba kwa muda mrefu. Wewe unataka uombe leo na upatiwe kesho.
Ni lipi to ni a ko yen na jo akli to kona ta ni to kona.
Bwana asifiwe. So we must be consistent with prayers.
Kimokino kina ikini akilipi jikita ni ko yen kedar jaku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha niwapatie mfano yangu.
Telmoki egeri keng.
Mtoto wangu alipodiagnosed na diabetes
E koku keng yen te nga mar ta kini de ke skari.
2016 February.
Ya karlo kalau 2016 mwaka 2016.
Kwanza nilikuwa physical, sikuwa spiritual.
Murang lu orang ini itu atunya lo ya apa? Pa am makare tahu lah.
Nilitafuta maherbs mingi ya Eldoret.
Ngedi tolo to bocha ro daktar yo lo Eldoret ro bok ngarakina ta e dawala ke nyei.
Nilienda kwa madaktari mingi.
Tolo tolo daktar yo kala.
Mtoto alidungwa kila mahali, kila sehemu yake ya mwili.
Ta ki cuma ko ngiti ndano ya apa pitda.
Hakukuwa na tumaini.